Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia kwa hizi kamati zote mbili, kamati ya bajeti, kamati ya mambo ya nje na ulinzi na usalama. Na niwaanze kwa kuwapongeza sana wenye viti wa kamati hizi kwa taarifa zao nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nivipongeze sana vyombo vya dola na vyombo vyetu vya dola na ulinzi na usalama kwa kazi nzuri sana ambavyo vinaendelea kufanya hapa nchini. Lakini pia niwapongeze kwa hili ajira zinazotolewa sasa hivi za polisi, magereza, zimamoto pamoja na uhamiaji ambazo zimetolewa ajira nyingi kwa wingi. Vijana wetu wengi waliokosa ajira sasa watapata ajira. Kwa hiyo tunawapongeza sana serikali katika hili, na najua sharti kubwa lilikuwa la vijana wale wa JKT na wengine wako kwenye vikosi kule. Tunawatakia kila laheri sana kwa ajili ya kwenda kulijenga taifa lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, naomba niunge mkono sana pendekezo la kamati la kurejesha tume ya mipango ili tuwe na think tank ya taifa katika kuhakikisha kwamba mipango yetu inakuwa ni iko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukusanyaji wa mapato. Swala la ukusanyaji wa mapato, nilipokea taarifa za mapato ya TRA ya mwezi wa 12 yalipokuwa yamefikia, naamini kama sikosei takwimu zangu, yalikuwa yamefikia trilioni 2.5. Tunawapongeza sana kwa hatua hiyo, na moja ya sababu ilizungumzwa hapa kwamba ni baada ya wao kuwa wameajiri watumishi 1500 wakaenda bunge. Tulishauri hapa, serikali imeenda kutimiza. Tulihoji kwa nini watu hao waliokabidhiwa jukumu kubwa la kuservice deni la taifa, waliokabidhiwa jukumu kubwa la kulipa mishahara, alafu wawe na tatizo la upungufu wa watumishi. Tunawataka sasa waendelee hivyo hivyo, wakaweze hata ule ushauri uliotolewa kwamba wakaweze kuajiri hata vijana wa mkataba. Vijana wetu wengi waliosomea kodi, lakini tunao vijana wengi wa JKT kwenye vikosi vya kijeshi ambao wanaweza kuungana na hizi timu kwenda kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunaweza tukapoteza mapato kwenye mipaka yetu, kwenye maeneo ya maji, maeneo ya bandari bubu, maeneo yote ambayo kuna ukwepaji mkubwa wa kodi, waweze kwenda kudhibiti maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, akiba ya fedha za kigeni, wenzangu wamezungumza hapa. Ukweli ni kwamba fedha za kigeni zimeshuka kutoka milioni 5209.8 hadi milioni 5110.3. Hili ni anguko la mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Uchumi wetu hauwezi kuimarika kama fedha za kigeni zinadondoka kwa kiwango hicho. Tutahimili vipi kulipa deni la taifa? Tutahimili vipi kuagiza bidhaa kutoka nje? Kama unavyosikia sasa hivi wafanyabiashara wameanza kulalamika hawapati dola. Lakini tutahimili vipi uwekezaji hapa nchini? Kama mikataba mingine tumeingia ya dola, tutahimili vipi kuweza kumanage mikataba hiyo? Na kama fedha hizi za kigeni zitaendelea kupotea, maanake Tanzania shilingi itaendelea kupoteza thamani, itaadimika. Na kama Tanzania shilingi itaendelea kuadimika, lazima mfumuko wa bei, tutakuwa tumechochea mfumuko wa bei kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ziko mbili tu katika hili eneo. Moja, usimamizi hafifu wa sera za fedha na budget ambao ni monetary and fiscal policy, lakini pia na ile balance of payment. Sasa tuliposema hapa, Waziri wa Fedha akazungumza kwamba labda kazi tunayoiweza ni uganga wa kienyeji, lakini hizi ndizo takwimu ambazo zimezalishwa na taasisi yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuchukue hizo hatua sasa za kuhakikisha kwamba tuweke pendekezo jingine kali sana hapa kwa ajili ya ulinzi wa hizo fedha zetu za kigeni. Matumizi ya serikali nje ya bajeti. Waziri wa Fedha siku hiyo alizungumza hapa kwamba bilioni 246 zimetumika nje ya bajeti. Lakini pia ruzuku ya mafuta bilioni 700, hizo fedha hazimo kwenye bajeti. Lakini pia akazungumza kwamba bilioni 360 alizolipwa Symbion kama CAG alivyosema sio hizo, lakini pia hakutaja yeye ni shilingi ngapi anazozijua. Sasa nilitegemea fedha hizi zote ambazo fedha hizi zote ambazo serikali imetumia nje ya bajeti ingekuwa imezipeleka kwenye kamati ya bajeti kwa ajili ya kwenda kuangalia uhalali wake ili kamati ya bajeti ikubaliane nazo na kuzipitisha. Lakini sasa hivi taarifa ya kamati ya bajeti haya yote hayamo. Maana yake serikali imetumia fedha nje ya bajeti kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, na utaratibu unaofuata pale unajulikana. Kwa hiyo kamati ya bajeti wanatakiwa tusaidie, kwanza tuweke azimio la kuitaka serikali ilete matumizi yote ambayo yamefanyika nje ya bajeti, Halafu sasa kuanzia hapo bunge lako tukufu hili liweze kuchukua hatua zinazostahili kwa waziri wa fedha aliyesababisha mkwamo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni la serikali. Ukweli kabisa nilitegemea kamati ya bajeti wangetuondoa kwenye mkwamo huu. Tulilalamika kwamba deni la serikali kwa nini limeongezeka kwa kasi? Lakini swali la pili, kwa nini deni la serikali kunaonekana kwamba kuna madeni ambayo serikali imeingia zaidi ya kiwango ambacho kimeidhinishwa na bunge? Sasa tulitegemea leo kamati ya bajeti wangekuja na madeni yote, wangekuja na jedwali linaloonyesha serikali imekopa fedha kiasi gani, lakini kwa ajili ya miradi gani katika kipindi hiki ambacho tunachokizungumza. Lakini kwa ulinganifu na zile takwimu zilizowasilishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zilizowasilishwa kutoka April 2021 mpaka Juni 2022, ongezeko la deni la taifa limeongezeka kwa trilioni 10.83. Lakini kipindi cha Mei na Juni 2021 serikali ilikopa zaidi ya trilioni 3.9. Lakini katika kipindi cha mwaka 2020 2021 na 2021 2022 deni la taifa lilikuwa linakuwa kwa wastani wa asilimia 4, lakini kwa sasa hivi deni la serikali linakuwa katika hiyo miaka miwili 2021 2000.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mwenyekiti.
Nimesema deni la taifa lilikuwa likikua kwa wastani wa asilimia 4, lakini mwaka 2020 2021 na 2021 2022 sasa linakuwa kwa asilimia 12.33. Deni la taifa, kamati imesema katika jedwali lililowasilishwa na kamati ya bajeti, jedwali namba 2, ukifanya hesabu pale inaonekana kwamba serikali imekopa zaidi ya bilioni 322 nje ya bajeti, nje ya kiwango kilichoruhusiwa na bunge. Ukiangalia pale kwenye jedwali zaidi ya bilioni 322. Lakini pia serikali imeenda kukopa, iliidhinishwa hapa na bunge kwenda kukopa mikopo ya ndani kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya maendeleo, ikaruhusiwa kwenda kukopa trilioni 1.84, lakini serikali ikaenda kukopa trilioni 2.5. Mheshimiwa, ni zaidi ya trilioni 1. Unaenda na maamuzi hayo yanasababisha sekta zetu za fedha za ndani haziwezi kupata mikopo, lakini inaenda kusababisha hata inachochea kuongezeka kwa riba, na kama inasababisha kuongezeka kwa riba, lazima utegemee kuna mfumuko mkubwa wa bei ambao tunaouandaa. Na ndiyo maana nasema usimamizi hafifu wa sera za fedha na bajeti, monetary and fiscal policy, katika nchi yetu sasa hivi umetamalaki sana. Na kwa sababu naamini kwamba kuna shida katika utekelezaji wa Wizara ya Fedha kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na bahati mbaya sana tunaposimama hapa bungeni na mbele ya bunge lako tukufu, unaambiwa mbunge kwamba wewe hujui uchumi, unaambiwa mbunge eti wewe unaweza kuchangia tu kuhusu uganga wa kienyeji, na unaambiwa kwamba wewe huna mchumi ni mmoja tu katika nchi hii, mchumi ni mmoja tu aliyesema uchumi, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba peke yake ndio anayejua uchumi. Sasa na haya yanasemwa kwenye bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kusikiliza haya ambayo tunayoyachangia. Sasa nije kwenye mfumuko wa bei.
Mheshimiwa Mpina, muda wako umeisha na kuongeza dakika moja kwa ajili ya kuhitimisha hoja yako.
Dakika moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe dakika moja. Swala la mbolea, swala la katakata ya umeme, swala la ruzuku ya mafuta. Maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti ni mambo nyeti sana katika ambayo yameattract sana mfumuko wa bei hapa nchini. Naomba jambo moja, wafanyabiashara wetu wote ambao wanadai leo malimbikizo ya mbolea ni shilingi ngapi? Mbolea ya ruzuku iliyosambazwa mpaka sasa hivi kwa wananchi wetu ni tani ngapi? Na kwa nini serikali imeshindwa kulipa fedha hizo na kusababisha wananchi wetu waendelee kuteseka na swala la mbolea? Lakini nini kilichopelekea usumbufu mkubwa huu wa mbolea nchini? Ili hali waziri wa kilimo aliahidi hapa bungeni kwamba he is ready to bear any cost. Akasema ruzuku inayokuja sasa hivi haitaibiwa, Ruzuku inayokuja sasa hivi haitachakachuliwa. Ruzuku inayokuja sasa hivi hatuwezi kuuziwa mbolea bandia, hatuwezi wananchi wetu mbolea yao ikatoroshwa, wananchi watapata mbolea kwa wakati. Matokeo yake leo wananchi mbolea wanapata kwa shida kubwa, wengine wanafia kwenye foleni, wengine wameshindwa kulima, ambako tunategemea pia kilimo kitaanguka kutokana na maamuzi hayo ya ambayo tuliyoyafanya. Sasa serikali ifanye jambo moja, swala hili la mbolea liletwe hapa bungeni kwa ukubwa wake tulijadili. Swala la katakata ya umeme ambayo hauna sababu liletwe hapa bungeni tulijadili kwa kina, na swala la mafuta.
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, asante Mheshimiwa
kuhusu utaratibu,
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kuhusu taratibu.
kanuni ya 71 fasili ya kwanza, fasili ya kwanza A, bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 100, kama mtaniruhusu nisome, mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Mheshimiwa Mpina wakati anachangia amesema serikali imekopa trilioni 360, lakini akasema serikali imekopa kuzidi kiwango cha wigo uliowekwa na sheria. Maneno haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana uhakika, na nimuombe sana Mheshimiwa Mpina, kama ameyasema kwa kujua au kwa kutokujua, na kama hana uhakika ni vizuri akayafuta, na asipoyafuta tutakwenda kanuni inayofuata.
Mheshimiwa Mpina, kanuni namba 71 kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nimesema trilioni 360 katika nani yangu, Hansard itasema, lakini nilichokisema, na kama nimesema trilioni 360 katika mazungumzo yangu yoyote, basi hiyo itakuwa labda nimeteleza kusema, lakini ninachokisema ni hivi: takwimu zote ninazotumia hapa hakuna takwimu ya Mpina. Nilisema ukichukua jedwali lililowasilishwa na kamati ya bajeti
Mheshimiwa Mpina, nafikiri umeshajibu kwamba kama umejibu 360 trilioni ni slipping of the tongue. Kwa tumekuelewa.
haimo kwenye discussion zangu zote.
Ngoja kwanza. Kwa tunasema tumekuelewa kama umetamka hivi kwa maana umeshafuta. Lakini hoja yetu ni kwamba kama ungesimamia kwamba ulimaanisha, tungekwenda kwenye Hansard, tukiikuta tungekwenda kama inayofuatia. Kwa hiyo tumeshakuelewa.
Nilikuwa nahitimisha kwa kusema hiyo mheshimiwa.
Ulishahitimisha. Ulishahitimisha tayari, ulishahitimisha.
Nimeshahitimisha. Haya, 360 haiko.
Tunaendelea.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.